You shall be always the head in the name of Jesus.
Ya kwamba siku zote utakuwa kichwa kwa jina la Yesu.
You shall be always at the top in the name of Jesus.
Siku zote utakuwa juu kwa jina la Yesu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
I have come to appoint someone in the name of Jesus.
Nimekuja kumchagua mtu kwa jina la Yesu.
I have come to appoint someone to be a winner in the name of Jesus.
Nimekuja kumchagua mtu awe mshindi kwa jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I have come to remove someone from the bottom to put you at the top in the name of Jesus.
Nimekuja kumtoa mtu chini nimweke juu kwa jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I pray that you understand this gospel.
Naomba ya kwamba uelewe injili hii.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
I pray that you understand this prophecy.
Naomba ya kwamba uelewe unabii huu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So long as you shall remain to be a son of God,
Kama utabaki kuwa mwana wa Mungu.
so that you shall remain to be a child of God.
Let me see those people that have something to tell the Lord
Nione watu ambao wako na kitu cha kumwambia Bwana
in the times of problems.
wakati wa shida ama taabu.
Lift up your hand if you have something, you know you have stored something that you can tell the Lord.
Weka tu mikono juu kama unajua una kitu ambacho unaweza ukamwambia Bwana.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Bible says one day Hezekiah was sick.
Biblia inasema siku moja Hezekia alikuwa mgonjwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Bible says the prophet of the Lord went to Hezekiah and told Hezekiah that you're going to die.
Maandiko yanasema na nabii wa Bwana akamwendea Hezekia akamwambia Hezekia kwamba utaenda kufa.
Prophet Isaiah was such a prophet that when he tells you you'll die, yes, you'll die.
Nabii Isaia alikuwa ni nabii ambaye akisema utakufa basi ni kweli utakufa.
He went and delivered the message to Hezekiah.
Kwa hiyo akapeleka ujumbe kwa Hezekia,
He told Hezekiah
akamwambia Hezekia
that please gather your people.
ya kwamba tafadhali kusanya watu wako,
Tell them that you're not going to live anymore.
uwaambie ya kwamba hautaishi tena.
The Bible says, after Isaiah delivered the message,
Biblia inasema baada nabii Isaya kupeana ujumbe,
Hezekiah went to the wall.
Hezekia akaenda kwa ukuta.
The Bible says he turned to the wall.
Biblia inasema akageuka ukutani na akaomba ombi hili,
Then he prayed this prayer. He said, God, remember what I have done.
akasema, Bwana, kumbuka kile ambacho nimefanya,
Remember what I have done in the land of Israel.
kumbuka kile nimefanya katika mji wa Israeli.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Bible says that God talked to Isaiah.
Biblia inasema na Bwana akamwambia Isaia,
He told Isaiah, go back to Hezekiah.
rudi tena kwa Hezekia,
Tell Hezekiah that I have added 15 years on top of his life.
ukamwambia Hezekia kwamba nimeongezea miaka 15 kwa maisha yake.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
When you serve the Lord with your heart,
Unapomtumikia Bwana kwa moyo wako,
there is something that comes in your life.
kuna kitu ambacho huja kwa maisha yako.
There is longevity of life that cometh to your life.
Kuna kuongezewa kwa miaka ambayo kunakuja kwa maisha yako.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
You want to live long?
Unataka kuishi kwa muda kwa miaka mingi?
You want to live for many years?
Unataka kuishi miaka mingi?
One of the principles is to serve the Lord.
Kanuni moja ni kumtumikia Bwana.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
He went back to Hezekiah.
Akarudi kwa Hezekia
He told Hezekiah, God has added years to you.
na akamwambia, Mungu amekuongezea miaka,
You are not going to die.
hautakufa,
You are going to live.
utaishi.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Can you clap your hands unto Jesus?
Pigia Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to go to the Word of God
Nataka twende katika neno la Mungu
in the next very few minutes.
katika dakika chache zijazo,
And God is going to talk to you.
ya kwamba Mungu ataenda kunena nasi.
God is going to talk to us.
Mungu ataenda kunena nasi.
In the book of Deuteronomy
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:12.
28, verse 12. The book of Deuteronomy, Kumbukumbu ya Torati.
Kumbukumbu la Torati,
The book of Deuteronomy
Kumbukumbu la Torati 28.
28.
Makeu wavinyawo makambata na ndwa utandio makasemba mateuno makata boka mateonyala alama matela mwe makeu wavinyawo kambata na ndwa utandio semba mateuno. The book of Deuteronomy 28,
Kumbukumbu la Torati 28
verse 12.
mstari wa 12.
The Bible says this.
Biblia inasema hivi,
I'll read in English.
nitasoma kwa Kiingereza.
The Lord will open the heavens, the storehouse of his bounty, to send rain on your land in season, and to bless all the works of your hands. You will lend to many nations, but you will not borrow from none. The Lord will make you the head, not the tail, if you pay attention to the commandments of the Lord your God that I give you this day and carefully follow them. You will always be at the top, never at the bottom. Let me repeat, if you pay attention to the commands of the Lord your God that I give you this day and carefully follow them, you will always be at the top, never at the bottom. Let us pray.
Tuombe.
Our Heavenly Father,
Baba wetu wa mbinguni,
I have read your word before your people.
nimelisoma neno lako mbele za watu wako.
Beyond, I do not know how to speak.
Tazama, sijui jinsi ya kuzungumza.
But Lord, I pray, put your words in my mouth
Nataka kuomba ya kwamba uweke neno lako katika kinywa changu,
so that I may speak your oracles.
ili kwamba ninapozungumza mausia yako,
Lord, King of all the glory, as you speak the word,
Mfalme Mungu wa utukufu wote, wakati tunalinena neno, neno lako ni nguvu.
your word is power. Lord, the earth is going to be filled with your power.
Bwana, tutaenda kujazwa na nguvu zako.
You will heal the sick.
Utaponya wagonjwa,
You will deliver those who are in captivity.
utakomboa wale waliofungwa,
And you shall give hope to the hopeless.
na utapeana tumaini kwa wale hawana tumaini.
Be with me and my interpreter,
Na mimi nisaidie pamoja na mkalimani wangu,
so that you may speak from the heavens.
ili kwamba tukazungumze kutoka juu.
In Jesus' name I pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba,
Amen.
amina.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to speak this word of God
Nataka kunena neno hili la Mungu chini ya ujumbe,
under the topic, you are not going to remain at the bottom.
hautabaki chini.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God is going to prophesy to someone.
Mungu ataenda kumtabiria mtu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You are not going to remain at the bottom.
Hautabaki chini.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Let me see those people that are refusing to remain at the bottom.
Nione wale watu wanakataa kubaki chini.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me see those people who want to become the tail.
Nione wale watu ambao wanataka kukawia mkia.
You want to become the tail, lift up your hand.
Labda nataka kuwa mkia, ni wa mkono.
Those who want to be the head.
Wale ambao mnataka kuwa vichwa.
Those who want to be the head.
Wale ambao mnataka kuwa vichwa.
You are so many.
Mko wengi sana.
All of you, you want to be the head?
Nyote mnataka kuwa vichwa.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
It is not the plan of God
Si mpango wa Mungu
for the people of God to remain at the bottom.
Watu wake kubakia ama kukawia chini.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
When I was reading this word,
Wakati nilipokuwa nalisoma hili neno,
I came to understand
nilikuja kuelewa
that living at the bottom is a spirit.
ya kwamba kuishi chini ni roho.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Lord told me
Na Bwana akaniambia
that many people live at the bottom.
ya kwamba watu wengi wanaishi chini ama maisha chini.
Many, many people continue to be the tail.
Wengi wanabakia kuwa mkia.
Praise the name of Jesus.
Jina la Kristo lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And God told me that this is not my plan.
Na Mungu akaniambia kwamba huu si mpango wake.
I never designed it to be like this.
Sikupanga iwe namna hii.
He told me this is not the portion of my people.
Akasema hii sio sehemu ya watu wangu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
He told me my people should be given their right portion.
Akasema watu wangu lazima wapewe sehemu yao inayofaa.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
He told me I have not designed life to be like this.
Akasema mimi sijaamua maisha yawe namna hii.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
I have my own design.
Niko na mpango wangu binafsi.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
He said those people that are called after me.
Akasema wale watu ambao wameitwa kwa ajili yangu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Those people cannot remain at the bottom.
Watu hao hawawezi wakabaki chini.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
There is no one who has been appointed to always stay at the bottom.
Hakuna mtu ambaye amechaguliwa ambaye ama atabaki kuwa chini.
There is no family which has been appointed to always stay at the bottom.
Hakuna familia ambayo imechaguliwa inaweza ikabaki chini.
Praise the name of Jesus.
Jina la Kristo lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
It means that all of us, we must win in the name of Jesus.
Inamaanisha kwamba sisi wote lazima tushinde kwa jina la Yesu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Kristo lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Where we have read the word of God in the book of Deuteronomy,
Mahali tumesoma maandiko Kumbukumbu la Torati,
God was talking to the Israelites.
Bwana akawa anazungumza na Waisraeli.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
He spoke to Moses.
Akazungumza na Musa,
He told Moses, I want to send you again to the people.
akamwambia Musa, nataka nikutume tena kwa watu.
They say they belong to me, but I see a spirit of living at the bottom overcoming them.
Wanasema ni watu wangu, lakini naona roho ya kubaki chini iko juu yao.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Bible says that Moses went to the children of Israel.
Maandiko nasema na Musa akaenda kwa wana wa Israeli.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
When he went to the people of Israel,
Alipoenda kwa watu wa Israeli,
he told them that God has a different design.
akawaambia kwamba Mungu ana mpango tofauti.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
He said the people of God must not stay at the bottom. The people of God must never be the tail.
Akasema watu wa Mungu lazima wawe juu, hawawezi kuwa mkia.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I pray for you in the name of Jesus
Na kuombea katika jina la Yesu
that you shall be always the head in the name of Jesus.
ya kwamba siku zote utakuwa kichwa kwa jina la Yesu.
You shall be always at the top in the name of Jesus.
Siku zote utakuwa juu kwa jina la Yesu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
I have come to appoint someone in the name of Jesus.
Nimekuja kumchagua mtu kwa jina la Yesu.
I have come to appoint someone to be a winner in the name of Jesus.
Nimekuja kumchagua mtu awe mshindi kwa jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I have come to remove someone from the bottom to put you at the top in the name of Jesus.
Nimekuja kumtoa mtu chini nimweke juu kwa jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I pray that you understand this gospel.
Naomba ya kwamba uelewe injili hii.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
I pray that you understand this prophecy.
Naomba ya kwamba uelewe unabii huu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So long as you shall remain to be a son of God,
Kama utabaki kuwa mwana wa Mungu,
So that you shall remain, be a child of God.
ili kwamba ubaki kuwa mwana wa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
You shall be at the top.
Utakuwa juu, utakuwa kichwa, hawezi kuwa mkia.
You shall be the head. You shall never be the tail. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana, pokea ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana.
In the name of the Lord. Receive the success in the name of Jesus. In the name of the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Come on, touch your friend.
Gusa rafiki, ambia rafiki
Tell your friend, neighbor. Neighbor, today you are going to be at the top.
leo, kama leo utaenda kuwa juu, na kuombea kwa jina la Yesu ya kwamba siku zote uwe juu.
I pray for you in the name of Jesus to be always at the top. Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Come on, tell your friend, I pray for you to be at the top always.
Ambia rafiki na kuombea uwe juu siku zote.
Some of you, you are not praying for your neighbor.
Wengine amuombei jirani zenu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
When you read in the book of Job, the Bible says when Job prayed to his people,
Ukisoma kitabu cha Ayubu, linasema Ayubu alipoombea watu wake, alipoombea rafiki zake,
when he prayed to his friends, the Bible says that God overturned his captivity.
Biblia inasema kwamba Mungu akapindua utumwa wake.
Praise the name of Jesus. Therefore, tell your friend you're going to be at the top.
Waiambia rafiki utaenda kuwa juu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I tell your friend, I pray for you today.
Ambia rafiki na kuombea leo kuwa juu siku zote, kuwa kichwa siku zote kwa jina la Yesu.
Be at the top always. Be the head always. In the name of Jesus. Those who have not understood, when Job was in problems, the Bible says he prayed for his neighbors.
Wale ambao mwelewi, Ayubu alipokuwa kwa shida, Biblia inasema akaombea, aliombea rafiki zake
He prayed for his friends. And the Lord overturned his captivity.
na Bwana akabadilisha utumwa wake.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Appreciate the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
I see Moses addressing the Israelites.
Naomba Musa akizungumzia wana Israeli.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I see him prophesying to the Israelites, telling the Israelites to obey the law, to live according to the law, to uphold his commandments.
Namuona akiwatabiria Israeli, akiwaambia Israeli, mwambie Bwana kuishi kulingana na sheria, kusikia sheria zake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Then after upholding the commandments, the Bible says he told the Israelites, beyond, you are never going to be the tail.
Baada ya kuzishika sheria, Biblia inasema akawaambia Waisraeli, tazama mtakuwa mkia, hamtakuwa mkia, utaenda kuwa vichwa kwa jina la Yesu.
You are not going to be the tail. You are going to be the head. In the name of Jesus. In that class, in the name of Jesus, I declare you the head.
Katika hilo darasa na kutangaza kichwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In that financial accounting, I declare you the head.
Katika masomo ya na kutangaza kichwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In that mathematics, I declare you the head.
Katika hiyo na kutangaza kichwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana na kutangaza kichwa, hautabaki kuwa mkia kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana.
In the name of Jesus. In the name of the Lord, I declare you the head. You shall never be the tail. In the name of Jesus. In the name of the Lord. There is going to be the manifestation of the Lord.
Na kuona Mungu,
God is going to manifest himself
Bwana ataenda kujidirisha kupitia wewe kwa jina la Yesu.
through you in the name of Jesus. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
People are going to watch you at the top.
Watu wataenda kukutazama ukiwa juu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. One day, they will wake up.
Siku moja wataamka, watapata familia yako ikiwa juu kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana.
They will find your family at the top. In the name of Jesus. In the name of the Lord. One day, you will wake up.
Siku moja utaamka, utapata
You'll be at the top of your brothers. You'll be at the top of your sisters.
juu ya dada zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana.
In the name of Jesus. In the name of the Lord. You know what? You will tell them the word of the Lord.
Unajua nini?
The word of God is power.
Utaambia neno la Bwana. Neno la Mungu ni nguvu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The gospel of the Lord.
Jina la Bwana Mungu ni nguvu.
The gospel is power. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
They will be mesmerized. They will be surprised.
Wataangalia, watashangaa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
They will wake up one day. They will find you at the top.
Wataamka siku moja, watakupata ukiwa juu kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana.
In the name of Jesus. In the name of the Lord. Those who threaten you in the village, in the name of sorcery, in the name of witchcraft, one day they will wake up.
Wale ambao katika kijiji na uchawi, siku moja utaamka, watakupata ukiwa juu.
They will find you at the top. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
They will ask you what you have done.
Watakuuliza umefanya nini?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I see people here telling them, you worship the God of Abraham.
Naona watu hapa, naona watu hapa,
The God of Isaac, the God of Jacob.
Mungu wa Yakobo, yeye ni Mungu amekufanya kuwa juu.
He is the one that has made you to be the top. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And Moses told the people, you shall uplift the Lord always.
Musa akawaambia, tamuinua Bwana siku zote, tamwabudu siku zote.
You shall worship the Lord always. The God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
You shall live according to him. When you live according to him, you shall be the head.
Utaishi kulingana na yeye, ukiishi kulingana na yeye utakuwa kichwa, hautakuwa mkia.
You shall never be the tail. In the name of Jesus, in the name of the Lord, everybody in the room, you'll be at the top.
Kwa jina la Yesu, jina la Bwana, kila mtu ndani ya nyumba utakuwa kichwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana
In the name of Jesus, in the name of the Lord, everybody under the voice of this microphone, you shall be the head, not the tail, in the name of Jesus, in the name of the Lord.
utakuwa kichwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana.
One day, the Bible says, Joseph found himself at the top of his brothers, at the top of his brothers.
Siku moja Biblia inasema Yusufu akajipata akiwa katika ndugu zake, juu ya ndugu zake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
One day, Joseph was put in a pit, was hated by brothers.
Siku moja Yusufu akawekwa kwa shimo, alichukiwa na ndugu zake, lakini Biblia inasema siku moja ya Bwana, watu wa Bwana, akajipata
But the Bible says, one day, the day of the Lord, the season of the Lord, he found himself at the top. He found himself the prime minister, the prime minister of Egypt.
akiwa waziri mkuu wa Misri.
In the name of Jesus, receive it now.
Kwa jina la Bwana, pokea sasa kwa jina la Yesu, pokea sasa kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, pokea hiyo neema.
In the name of Jesus, receive it now. In the name of Jesus, in the name of the Lord, receive that grace. I release the grace to be the top.
Naachilia neema kuwa juu.
Rakatalaba.
Landa shakaba, sikia kuwa kichwa na sio mkia, kwa jina la Yesu.
You shall be the top, not the tail, in the name of Jesus. Aramasakatalaba. In this school shall be the head, shall never be the tail.
Katika shule hii utakuwa kichwa na sio mkia, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I prophesy to vision, empowerment.
Natabiria vision kwa jina la Yesu, itakuwa kichwa na sio mkia, kwa jina la Bwana.
In the name of Jesus, shall be the head, shall never be the tail. In the name of Jesus, I commission you today to be always at the top.
Na kuweka sasa kuwa kichwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri.
I appreciate the Lord Jesus.
Hallelujah. Amen.
Amina.
Top.
Chwa.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
The others should follow. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
It is coming.
Inakuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You see the present situations
Unaona katika nyakati za sasa
can make someone to lose focus.
zinaweza zikamfanya mtu akapoteza mwelekeo.
You look the things surrounding you,
Unatazama vitu vinavyokuzunguka,
surrounding your family there.
zinazozunguka familia yako.
A lot of challenges.
Changamoto mingi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Your mother calls you every day,
Unapokea simu kila siku,
telling you, my son, there are challenges.
inakwambia mwanangu, kuna changamoto.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Pray for us. We have challenges.
Tuombee, tuko na changamoto,
That challenge should never make you to lose focus.
lakini changamoto zikufanye ukapoteza mwelekeo.
Today I'm giving you the word.
Leo nakupa neno,
No matter the challenge,
haijalishi changamoto,
no matter how many are they,
haijalishi ziko ngapi,
the word of God shall remain.
neno la Mungu litabaki.
The prophecy of the Lord shall remain.
Unabii wa Bwana utabaki.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Bible says God is looking to his word to perform it.
Biblia inasema Bwana analitazama neno lake aweze kulitimiza.
We worship a God who never changes.
Tunaabudu Mungu ambaye habadiliki.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Lord that we worship does not change.
Mungu tunayeabudu habadiliki.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
He has already confirmed we shall be the head, never the tail.
Amekwisha hakikisha tutakuwa vichwa na sio mkia.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
I appreciate the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
You see, it is the plan of the devil to live at the bottom.
Unaona ni mpango wa ibilisi kuishi chini.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is not the plan of God.
Si mpango wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Have you ever taken a photo
Ushaichukua picha ya wewe binafsi ama wewe mwenyewe
of yourself in the times of problems?
wakati wa shida?
Take a photo.
Chukua tu picha.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Save it in the drive. Save in the drive, in the Google.
Unaweza ukaihifadhi katika Google yako ama Drive.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then measure the transformations of the Lord.
Alafu tazama mabadiliko ya Jehova.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
I told you that we worship a God of the covenant.
Nilikwambia kwamba tunaabudu Mungu ambaye ni Mungu wa agano.
And we are sons and daughters of the covenant.
Na sisi ni wana ama ni watoto wa agano.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
One thing that is written in the covenant,
Hakuna chochote kilichoandikwa kwenye agano
that the children of the Lord
ya kwamba wana wa Mungu
shall be the head, shall never be the tail.
ya kwamba watakuwa kichwa na sio mkia.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
I possess it in the name of Jesus.
Naimiliki kwa jina la Yesu.
I possess it myself in the name of Jesus.
Naimiliki binafsi kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Say, I possess it myself.
Sema naimiliki binafsi.
Hallelujah.
Hallelujah.
One day,
Siku moja
I was in a conference in Form 3.
nilikuwa katika mkutano nikiwa kidato cha tatu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
One of the principals that I love called Principal Kilonzo in the conference.
Mwalimu mkuu mmoja aliyempenda aliitwa Kilonzo katika mkutano huo.
Then I did not have a suit.
Sikuwa na vazi la suti.
I borrowed a coat from my father.
Nikaomba koti kutoka kwa mwenzangu.
Very long coat. It was very long.
Koti ambalo lilikuwa lirefu sana.
Then a very, very funny tie. Funny.
Na tai fulani ya kushangaza ama ya ajabu.
Then I went to the conference.
Na nikaenda kwa mkutano huo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Amina.
Then in the times of preachings,
Wakati wa mahubiri
the preacher said, it is not my word, but the Lord is telling us, you shall be the head, not the tail. I said I possess it.
nikasema nimeimiliki.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Then he laid the hands unto me, said,
Akaniekelea mkono na akasema utaenda mbali.
you'll go far. Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
I have reached somewhere.
Nimehubiri mahali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you could tell me that one day I'll be what you call me today,
Ningesema kwamba siku moja ningekuwa vile mnaniita sasa.
I could tell you, hiyo ni ndoto ya mchana bana. Praise the name of Jesus.
Amen.
It was not possible
Haikuwa inawezekana kwa macho ya binadamu.
in the eyes of men. Things that are not possible in the eyes of men
Vitu ambavyo haviwezekani kwa macho ya binadamu vinawezekana kwa Mungu.
are possible with God. Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Come on, tell your neighbor.
Ambia jirani yako
Things that are not possible
vitu ambavyo haviwezekani kwa macho ya binadamu
in the eyes of men, they are possible in the eyes of God.
zinawezekana mbele za macho ya Bwana.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tell your neighbor again that things that it seems to be impossible.
Ambia jirani tena vitu ambavyo vinakaa haviwezekani.
Hallelujah.
Hallelujah.
You can tell your neighbor in another fashion that what God can do, no man can do.
Unaweza kumwambia kwa njia nyingine.